Sababu tano zilizofanya Bwana Baltazar kuwavua wanawake zaidi ya 400 chupi na kuwaingizia mwogo ni hizi sababu ambazo nitaweza kuzitaja. Kumbuka ni muhimu sana kutambua kwamba kati ya wanaume 10,000 wa Kiafrika anaweza akatokea mwanaume mmoja au wawili pale anapopata pesa au akapata kazi au nyadhifa fulani ya kazi fulani asiwavue chupi wanawake kwa sababu ni hulka ya mwanaume wa Kiafrika. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba kati ya wanaume 10,000 wa Kiafrika kwamba wakipata pesa au wakipata kazi sehemu fulani ni kwamba tamaa yao au starehe yao huwa ni kuwavua chupi wanawake. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, lakini zipo sababu ambazo huwa zinapelekea mpaka mwanaume kuwa hivyo. Lakini hapa nazungumzia sababu ambazo zimepelekea mpaka Mheshimiwa Baltazar kuwavua chupi wanawake zaidi ya 400 akiwarekodi akiwa anawafinya au akiwa anawanyandua. Sababu ya kwanza ni uka au tabia ya mwanaume wa Kiafrika pale anapopata pesa au nyadhifa fulani, aidha ya kazi au ya kusapotiwa na mamlaka. Ni muhimu sana kujua kwamba tabia ya Mwafrika hususan ya kiume ni kwamba anapopata pesa au anapopata nyadhifa fulani katika kazi ni kwamba starehe yake ya kwanza ni kuwavua chupi wanawake. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya sababu ambayo ilipelekea Bwana Baltazar au Mheshimiwa Baltazar kuwavua wanawake zaidi ya 400 na akawaingizia mwogo. Na pia sababu ya pili ni kwamba tamaa binafsi kutoka kwa wanawake ambao walikuwa wanamzunguka. Ni muhimu sana kujua kwamba hii ni mojawapo ya sababu kubwa sana ambayo ilipelekea wanawake ambao amelala nao Bwana Mheshimiwa Baltazar ni kwamba yani tamaa binafsi. Mfano unakuta mwanamke anakuwa anatamani kulala na Bwana Baltazar. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya sababu ambayo ilipelekea Bwana Baltazar kupiga au kuvua chupi wanawake wengi kwa sababu binafsi au kutokana na jinsi ambavyo wanasimuliana. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo imepelekea Mheshimiwa Baltazar kuwavua chupi wanawake zaidi ya 400. Na pia sababu nyingine ambayo ni ya tatu ambayo imepelekea Mheshimiwa Baltazar kuwavua wanawake zaidi ya 400 ni ukaribu wa yani kuwa karibu sana na wanawake. Hii ni mojawapo ya sababu ambayo imepelekea Mheshimiwa Baltazar kuwavua wanawake. Mfano unakuta bwana, yani inaonyesha kwamba bwana au Mheshimiwa Baltazar muda mwingi alikuwa na wanawake. Kwa hiyo kutokana na kuwa karibu na wanawake, na unakuta kuna wanawake wapo katika ndoa, waume zao hawawapi ukaribu. Kwa hiyo ule ukaribu yeye anautumia kuwavua chupi wanawake. Kwa hiyo ni mojawapo ya sababu ambayo imepelekea Mheshimiwa Baltazar kuwavua wanawake wengi. Na pia sababu nyingine ya nne ni ucheshi wa Bwana Baltazar au Mheshimiwa Baltazar. Ni muhimu sana kuja kutambua kwamba hii ni mojawapo ya sababu ambayo imepelekea Bwana au Mheshimiwa Baltazar kuwavua wanawake wengi chupi, kwa sababu kwanza watu ukimwangalia kwenye video ambazo zimevuja unamuona kabisa ni mcheshi, unaona kabisa ni mtu ambaye ana ucheshi kwa wanawake. Kwa hiyo kutokana na hii ucheshi ni mojawapo ya sababu ambayo imepelekea kuwavua wanaume au wanawake wengi. Na pia sababu nyingine ya mwisho ni kwa kutumia au tamaa ya pesa kwa wanawake, kwa maana sio kila wanawake ambao amelala nao au amewavua chupi ni kwamba walikuwa na pesa. Kuna wanawake ambao walikuwa wanatumia pesa kwa ajili ya kuara. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya sababu ambayo imepelekea Mheshimiwa Baltazar kuweza kuwavua wanawake chupi zaidi ya 400. Kwa hiyo hizi ndizo sababu tano ambazo zimepelekea wanawake wengi kuvuliwa chupi na huyu mheshimiwa. Lakini muhimu sana kutambua kwamba mwanaume yoyote wa Kiafrika anapopata pesa au anapopata kazi, yeye starehe yake huwa ni kuvua chupi. Kwa hiyo sio ajabu kwa huyu mheshimiwa kuweza kufanya hivyo, kwa maana asilimia kubwa ya Afrika wengi Wanapopata pesa au wanapopata sifa ya kazi fulani huweza kuwavua wanawake wengi chupi, kwa maana hiyo ndo starehe ya Mwafrika. Kama unahitaji ushauri au kama unahitaji kuweza kupata video za faragha au kama unahitaji kuweza kupata kitabu ambacho kitaweza kukusaidia kuingia katika mahusiano sahihi au ndoa sahihi, pamoja na kilainishi ambacho kitakusaidia wakati wa kufanya faragha kama upo katika mahusiano au ndoa, hakikisha unanicheki WhatsApp kwenda namba 0713728736. Kama upo nje ya Tanzania anza na jumlisha 255 713728736. Asante na karibu. Naitwa Isaac Kanyankole.